Tayari tuna uhakika kwanza kwamba ni chanzo cha maji, ili ifanyiwe miundombinu ya maji kuletwa moja kwa moja kwa ajili ya hicho kijiji angalau kimoja ambacho tayari chanzo ni cha uhakika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nishauri kwamba kwa sababu swala la mabwawa kwa sasa halipewi uzito na tuna chanzo tayari cha maji kwa ajili ya Losimingori, tuombee fedha kwa udharura ili kazi ianze ya kusogeza hayo maji kuliko kusubiri visima vyote viishe vinavyofanywa na PNR ndipo turudi sasa tuanze kuiombea. Kwa tuombee kwa udharura Losimingori ambao tayari chanzo chake cha maji kimekwisha patikana. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni visima viwili ambavyo bado havijachimbwa na kulikuwa na taarifa kwamba kuna utata na huyu mkandarasi anahofia kwa sasa kuchimba kisima alafu asipate maji kwa sababu ya pinchi aliyoipata Lemoot na kwingineko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona kwamba tukisubiri wakati ana wasiwasi, tukasubiri mpaka visima vyote viishe wakati tayari tuna chanzo, maana yake tutaendelea kuwaweka wale watu watakosa maji na hatujui majibu ya bwawa yatakuwa ni yapi. Kwa hiyo mimi naomba ili la Makuyuni, maji yaliyopatikana Makuyuni lifanyiwe udharura ili maji yaletwe, lakini huyu bwana asukumwe ili achimbe hivyo visima viwili vya Engaroji na Lepurko ambavyo alitakiwa kuvichimba Monduli juu pale ya Mairete. Ikionekana maji ya Mairete hamna, baada anaweza kwenda kuchimba Makuyuni kule.
Sababu naamini waziri ni mtu msikivu na ni mtu ambaye kimsingi amejipambanua kuhakikisha anawafikishia wananchi maji. Na kazi kubwa aliyopewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata maji salama. Sasa kwa maelezo yako hiyo visima viwili, kisima viwili Monduli Juu, ukasema tena kisima kingine Makuyuni, na Makuyuni maji yamepatikana. Sasa najua mwenye njaa hasubiri kile chakula kilichoko jikoni, anaona kama anachelewa. Sasa hii mikakati mimi nakubaliana naye kwa sababu jambo lolote ni mikakati. Na kimsingi hivi vitu vinaanza lini ili hata diwani anapokwenda sasa, kwa sababu hali ya Lepurko ni mbaya, hali ya Lemoot ni mbaya. Unafikiri hii mikakati ni mikakati ya muda mrefu au ni mkakati wa muda mfupi ambayo unaweza kumwambia mtu mpaka ifikapo? Mfano juzi tulivyozungumza na waziri pale, unakumbuka kabisa tulizungumza na waziri na pale pale akapiga simu, tukafikia mahali ya sisi kupewa ule mkataba kusainiwa, tena katibu mkuu akisafiri kasainiwa airport, na ule mradi ukaletwa na tumeanza ule mradi wa Esilale. Hebu tuambie ili angalau basi tusaidie sisi kurudisha mrejesho kule kwa wananchi, pamoja na kiu inayotusumbua. Tunafikiri lini hii miradi inaweza ikaanza?
Kujenga miradi ya maji ni chanzo na ubora wa maji. Changamoto inayotupata kwa mfano, mwaka jana tuliidhinishiwa milioni 350 kupeleka maji kijiji cha Mbuyuni, lakini hatuna chanzo. Tunaambiwa sasa hizi zile tunatokuletea una chanzo? Kwa hiyo kigezo kikubwa, hata tukienda kumfuata waziri anakwambia sawa, tunataka kupeleka maji Lepurko, unayatoa wapi? Kwa hiyo cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnitie nguvu, nisukume yule mkandarasi achimbe vile visima tupate chanzo. Tukishapata chanzo katika mwaka huu tutaandaa miradi, na hiyo miradi tukishaandaa tunaipeleka sasa kule, inapitishwa. Kwa hiyo tutakuwa na document proper na gharama halisi ya mradi.
Na tayari tunasubiri hivi vyanzo. Nakumbuka wakati fulani tulizungumza na tukaenda tukaangalia, tukasema tuone hata jinsi kidogo ya kuomba fedha ili kuchimba bwawa dogo ambalo litasave, sababu haya maji ya mabwawa si ya uhakika na yenyewe, kwa sababu bwawa saa yote inaweza jaa. Sasa sisi kama idara yenu, hilo la bwawa angalau ambalo litawasevu hao wenzetu kwa muda wakati mnafanya mikakati ya kuchimba na baadaye kuandika andiko hilo, hiyo tumeliekeje?
Na juzi nilikuwa naongea na wataalamu wa mabwawa, wakaniambia vipi hapo kwako, tuje kufanya utafiti tuanze kuchimba mabwawa kwa kutumia force account. Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka, nitaomba wale wataalamu sana sana ni kuwagharamia zile per diem zao waje kufanya usanifu katika hayo maeneo, na niombe sasa kutoa mapendekezo maeneo yale critical Ambao sisi baraza lako linaona yana udharura, tupate maandiko yake ambayo ni rahisi kuomba fedha baada ya kupata yale maeneo, sawa, yameshafanyiwa na usanifu. Hiyo ndio inakuwa njia nyepesi ya kutokea hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tutoe tamko letu kwamba na kuiomba Wizara ya Maji kupitia baraza hili ambaye nitaandika mimi sasa kwenda wizara ya kwenu, wewe utanionyesha, tuone jinsi sasa kuomba special maeneo mawili yafanyiwe uchambuzi mapema, Lepurko na Lemoot, kwa ajili ya kujenga hayo mabwawa haraka iwezekanavyo, angalau basi kikao hichi kiazimie kwamba tunaandika barua kwenda Wizara ya Maji kuomba sasa wataalamu kwa udharura huo huo uliotuambia, ili kuomba waje watufanyie nani, ili mitambo inapoingia sasa, sababu imeshakuja, kazi ya kwanza ianzie kwenye hizo kata mbili. Waheshimiwa madiwani, tunakubaliana? Kwa hiyo mimi nafikiri itaandikwa afu tutaleta ili tuweke, hata kama ni muktasari wa baraza hili basi itaandikwa, na naomba wataalamu waandike, wenzetu na ofisi ya DHRO muandike ili mlete kizidio hichi ili tutume, tumpe engineer atusaidie kupeleka ili tuone, waone umuhimu na tukielezea hali ilivyo kwenye hizo kata mbili.
Tuangalie uhalisia kwamba hawa watu wana hali mbaya. Na sehemu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, iliyokuwa inawasaidia ni bwawa lile la Soimineni, kwa sababu ile bwawa la Soimineni likiwepo, na maana Lepurko wanaweza akanywa maji pia pale, lakini sasa hivi hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tu waheshimiwa madiwani, kwa wazo la mwenyekiti, hili jambo lifanyiwe serious.
Kama unavyofahamu kwamba sasa hivi hali kidogo ya ukame ni mbaya kwenye maeneo yetu. Ukiangalia kata yangu ya Lemoot, kwa kweli hali ni mbaya. Tulikuwa na bwawa moja pale, imeshakauka. Hakuna kabisa vyombo vya maji. Sasa hivi watu wanahamia makorongoni, maana yake hata ukienda kwenye korongo unakutana na tembo, ukafukue maji ya mchanga. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa kweli hali ni mbaya kabisa. Niseme tu kwa kweli nishukuru injinia wa maji kwa maelezo aliyotoa kwamba waje wachimbe kisima cha maji Lemoot ili wananchi waweze kupata maji, kwa sababu wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba pesa imeshapatikana na ndiombe basi ufanyike haraka wananchi waweze kupata maji kwa muda unaotakiwa, kwa sababu tukiendelea kusubiri mpaka mvua inyeshe, hatujui itanyesha lini, maana yake wale wananchi wataendelea kuteseka.